Mabasi mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, foleni ndefu zikishuhudiwa huku baadhi ya wasafiri waliokuwa wakielekea jijini Nairobi na sehemu nyinginezo wakilalamikia ukosefu wa magari vituoni, jambo ambalo lilisababisha abiria kuchelewa. Aidha, wahudumu wa magari wamesema kuwa bei ya juu ya mafuta ndio chanzo kikuu cha ukosefu wa magari.
For almost 3 hours hakuna magari, tunaambiwa tu tungoje, tunasubiri, wacha tu tungoje tuone kama gari itakuja, kwa sababu huko mbele tuko na shughuli mbalimbali zimetungoja. Tatizo letu tu ni magari.
Na mtoto hapa ambalo angefaa afike saa 11 ama saa 10, lakini sasa inaonekana inafika saa 2 ya usiku ama saa 4. So tunasema ya kwamba serikali apunguze mafuta ndio magari sio nyingi.
Hapa sheria ilitoka, hakuna kuongezea watu fare juu. Mtu akienda Nairobi hakuna watu wa kurudi, mpaka akae huko mpaka siku ile laini itafika ndiye akuja abebe watu hapo. Lakini wangeshukisha mafuta, mtu anaweza toka huko bure akuja abebe watu hapa. Tukiongezea watu fare, gari itatoka huko bure. Tukisema ni 2000, gari itatoka huko bure. Itatoka bure Nairobi, itakuja beba watu. Lakini wakishukisha mafuta, gari inaweza toka huko bure kuja okoa watu. Ikifika Nairobi, fare iko juu sana, mafuta iko juu, niwezi kuja bure. Na hapa serikali inasema usiongeze tena mtu fare juu.
Mapema nilikuja kitu saa 2, saa 3 na nimengoja mpaka saa hizi kungoja kama nitapata magari, lakini sijapata.
Na Rais William Ruto amesema kuwa